Naam, ujumbe. Mafuta ya nyonyo. Mafuta ya nyonyo ni mafuta inatokana na miti mbalimbali kutokana na kibiolojia ama kisiko kibiolojia. Yaani mafuta hiyo ya nyonyo inaitwa kwanza nyonyo yenyewe inatoka wapi? Katika mti wa mbalika. Na mafuta yenyewe inasaidia kwa mambo mengi mengi sana, kadiri unavyoiona hapo, inaitwa nyonyo kastori. Wale Wahindi wanaita kastori, na kunako nchi ya Kimanyema kule wanaita mbalika, na Tanzania wanaita nyonyo. Hiyo nyonyo mfumo wake unasaidia mambo: moja, kwa sababu ya kutoa sumu yenye kuwa ndani ya mwili; mbili, kwa sababu ya watu wenye kuwa na maumivu katika sehemu za siri ama kuleta kizazi; tatu, inashusha kizazi karibu sana na inawaletea wamama kuwa na laza kunako mapito yao ya njia ya kike. Ama ine ama tano, inatunza infection; sita, inatunza hemoroide; saba, inasaidia kuleta nguvu za kiume kwa kuchanga na mbegu yenye kutokana na unga wa papai, yaani mbegu ya papai unapata unga wake, inasaidia. Ama nane, inawasaidia watu wenye kuwa na bawasuli kuvunja ile mivimbo yenye kuwa ndani ya mwili. Ama tisa, 10, inawasaidia watu wale wenye kukosa nguvu kumwili kutokana na vidonda vya ndani ya mapafa ama kutengeneza vidonda vya ndani ya tumbo. Katika vidonda vya kuungua, vidonda vya kubabuka ni mengi. Mafuta ya nyonyo inasaidia kufanya mawasiliano ndani ya nyumba. Mafuta ya nyonyo inasaidia kwa wale wenye kukosa usingizi. Mafuta ya nyonyo, hata mtoto analia usiku, kuna masehemu nyakati ambaye analialia kwa kurogwa, kuteswa, lazima ukampaka, wale wachawi wanapata jinsi ya kumuondoka wale nyana anaona vitisho. Mafuta ya nyonyo ina mengi. Kwa kuwasiliana nasi, chukua namba ama piga namba hiyo ya dada Asina pale kunako muji wa Kanyosha. Dada Asina namba yake inakuja hapa, tutaiandika pale chini baada ya kusoma. Sambaza ujumbe huyo uende wote wenye kuathirika, uwasaidie wazungu weupe na wale ambao wenye kuwa bila dhehebu kuchagua au katika dini. Wamama mujisaidieni sana kwa mafuta ya nyonyo ili tengeneze mawasiliano mazuri. Kwa miguu kuvimba ni kujipaka, miguu kuwaka moto ni kujipaka, kwa sababu ya sumu ni kunywa, sababu ya vidonda vya tumbo ni kunywa kwa maji ya vunguvungu.